E bwana, hakuna asiyefahamu hivi sasa Nandy ana msanii wake, lakini pia ana lebo yake. Msanii Nandy bwana akishamtambulisha huko msanii wake huyo ambaye anafahamika kwa jina la Yammy TZ kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa msanii Rayvanny ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameonyesha ya kwake moyoni na kuonyesha ni jinsi gani ana support kile ambacho Nandy anakifanya. Nandy amefungua lebo yake ambayo inaitwa The African Princess Label. Inajihusisha na mambo ya muziki haya, kuchukua wasanii, kuwakuza, huenda ikahusika na mambo mengine makubwa zaidi. So kikubwa ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye The African Princess Label ni msanii huyu anafahamika kama Yammy. Sasa Rayvanny tafahamu ni msanii mkubwa, so akiweka baraka zake bwana, lazima ameona kitu na huenda labda kuna collab akaja kushirikishwa, na tunafahamu wasanii hawa bwana lazima wasapotiane. Sasa Rayvanny kaandika ujumbe huu kwenda kwa msanii wa kwake Nandy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, kaandika hivi: wasanii wa kike ni chachu nzuri kwenye sanaa yetu, proud of you Nandy. Afu akasema all the best queen, akamtagi Yammy TZ, ngoma zote kali. Huyu ni Rayvanny, ameachia ngoma tatu mpaka hivi sasa na zinafanya vizuri, mapokezi yake ni makubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huko YouTube anakimbiza kinoma noma. Kwa Rayvanny bwana akaamua kuachia ujumbe huo kwenda kwa mwanadada huyo, so ni kitu kikubwa sana kwa upande wa muziki, ametia baraka zake msanii mkubwa huyo. So huenda ni mwanzo mzuri kabisa kwa mwanadada huyu Yammy kutokea The African Princess Label. Una maoni gani kupitia kile ambacho amekifanya Rayvanny? Niachie hapo kwenye comment, tutakometisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.